Ndio maana katika neema kubwa sana na tumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema nini? Laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu kwa hakika amewapa waumini neema kubwa mno. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim, pale alipowapelekea akawatoa miongoni mwao rasulan min anfusihim, mtume tokana na nini? Nafsi zao. Kwa maana kwamba mtume huyu sio jini ukasema kwamba namuogopa mimi itakuwaje, mimi siwezi. Mtume ni kama wewe na min nafsi, ni binadamu kama wewe, ingawa mtume si kama wewe. Tumeelewana eh? Mtume ni kama wewe, lakini mtume si kama wewe. Kama wewe maana yake akazaliwa, alikuwa na mamake, alikuwa na babake, alikuwa akipigwa anaumia, akafa kama utakufa wewe na mimi, lakini si kama wewe. Mtume si kama wewe wala si kama mimi. Vipi basi? Ala, kapua kitabu, wewe umepewa kitabu, kashushua wahi, umeshushua wahi. Wewe huna hujashushiwa hata kitabu cha Chinua Achebe, hujashushiwa kitabu cha Chinua Achebe, hujashushiwa wewe. Kile kitabu cha Alifu Lela Ulela hujashushiwa wewe. Nasema wewe sawa na mtume bwana?
Pelekwa miraji, pelekwa miraji iko hapa.
Mtume kapelekwa mpaka mbinguni, wewe umekwenda wapi? Hapo Uingereza hujafika, utasema uende wewe sawa na mtume? Jamaa, tumeelewana sijui? Watu wafahamu vizuri. Kwa hivyo laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi, mtume huyu anawasomea aya za Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na anawatakasa. Neema kubwa sana hii. Anatutakasa vipi? Kutuamrisha kwamba hili zuri, hili baya. Usile nyama ya mnyama aliyekufa, ni hatari kwa afya yako, utaathirika. Kule nyama iliyokuwa safi. Usinywe pombe, utakuwa kama mnyama, utakuwa na aibu, utakwenda uchi. Kunywa maziwa, kunywa maji, hakadha unaambishwa. Usichukue mtoto wa mwanamke wa watu, mke wa mtu, utagombana na mwenyewe, mtaasimiana. Tafuta mwanamke uoe. Usichukue mtoto wa mtu, zina itakurudia mwenyewe baada ya muda. Unamtaka kampose. Anatutakasa Bwana Mtume. Wayuzakihim. Tumeelewana eh? Ukifata mwendo wa mtume utakuwa msafi wewe, msafi wa moyo na msafi wa kimaumbile. Yani utakuwa uko mtu, yani uko mtu manake wa sop sop,